Wa Simba. Kwa hiyo serikali imenichagua mimi ndiye niwe daktari wa huu ugonjwa, na leo nimewapima wana Simba wasiopungua 10. Kwa hiyo naomba serikali niongezee nguvu ili huu ugonjwa niweze kupambana nao. Huu ugonjwa unaoitwa pumzi ya moto umetokea pale Msimbazi. Unajua corona tulisikia imetokea China, sijui imetokea wapi. Lakini huu ugonjwa aliyeuleta anaitwa Ahmed Ali.
Sasa
na yeye ndiye mgonjwa wangu wa kwanza niliyekwenda kuchukua sample, nikakwenda kuupima. Baada ya hapo huo ugonjwa ukawa umepona.
Sawa dokta.
Lakini pia waandishi wa habari, leo nina exclusive nataka niwape. Jana usiku nilikuwa nimelala, baadaye nikasikia nikawa naota ndoto fulani hivi, afu nikashtuka. Ile nimeshtuka, nimeangalia kwenye ukuta nikaona mtu mrefu ana mabawa meupe, ana macho ina mishale kama ina mionzi kama ya jua. Baadaye nikasikia akili, kawambieni wana Yanga wamsamee Morrison, hana dhambi. Basi baada ya hapo akaniambia mara Morrison atakapokuja ataendelea kuwachetua chetua, nyinyi wenyewe mnajua. Baadaye nikaona huyo hapo alipokuwa ananiaga akaniambia kwamba narudi zangu mbinguni. Kwa hiyo nilivyosikia narudi mbinguni, moja kwa moja nikajua huyu ni malaika ametoka mbinguni, amekuja kuambia wanayanga kupitia mimi, na wanayanga hawana choyo, watamkubali tu.
Na atashuka tena tarehe 28.
Kitu kingine, tulikuwa na hamu sana ya kutetema. Leo kila mwananchi ametetema taifa zima limetetema.
sana,
Mayele amezidi kuwaonesha kwamba usiumbe maneno kwa ajili ya mtu ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu. Mayele amepewa. Sisi hatutaki kiatu, tunachotaka ni ubingwa, na msimu huu sisi ndio mabingwa. Nani anabisha? Vile vile leo nina sindano. Leo nina sindano ambayo hii ndio sindano itakayotumika kuwachoma mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mwenye roho mbaya atakayeumia ajiandae na sindano hii hapa. Na nitakapokuwa na wachoma sindano watulie, sindano isivunjikie ndani. La mwisho, nawaomba mashabiki wa Yanga, ukimwona shabiki wa Simba chukua namba yake ili utakapoisevu msimu huu mabingwa, tutakapokuwa tunasevu kombe kwenye nini status yeah. Tutakapokuwa tunasevu tunaweka kwenye kombe letu kwenye status, mashabiki wa Simba wakiona wanaumia. Hicho ndo tunachotaka. Msimu huu ni msimu wa kuwaumiza. Asanteni sana waandishi wa habari.
Tazama kama ulivyokuwa na Mayele kajaza, Mayele katetema, Makambo kajaza. Unazungumziaje?
Kwanza nazungumzia tu ya kwamba yani tumetoka Chuga. Mimi nimetoka hiyo Chuwise. Wazee wa Chuga wamenituma, wameniambia wale watu hawafungi. Empeleka hii makocha Bamba Bolivia waje waone hiyo mavitu. Nadhani mmeona leo hata ambao wafungaji wamefu. Hiyo inaitwa kocha Bamba Bolivia. Urra! Chalia Chuga dingima ushauri hapa. Yaani hii nambado. Wewe Wamasai anasema nambado. Tukienda tukiwapiga huko Mamwanza, tukaja tukampiga huku Makosti, tunawaumizaje roho? Yaani watakufa. Tunaambia tu mashabiki wa hiyo mikia ya kwamba Yanga sasa hivi sio Yanga ile walioizoea. Moto ni kwa kwenda mbele. Yaani ni mserere wise. Tunaserereka. Hatujapigwa hata moja. Alafu tunaendeleza dozi. Walileta makocha Bamba Bolivia. Mimi nikaenda hapo Chuga kwa madingi. Wale madingi wakaweka kikao. Baada ya kuweka ile kikao, wakanipa na mimi mavitu yasionekana. Na mimi nimekuja na mavitu yasionekana. Na maushindi yamepatikana. Sasa waambie ubingwa ni wa kwetu, wasife tu. Alafu tunawaambia sasa, mpaka sasa hivi kuna mashabiki kibao walikuwa nao ukimwi. Wamekuja kuangalia game ya Yanga leo. Hizo goli 4 wamepona. Hiyo ndo Yanga.